Simba adui yake sio TRA, wala adui yake asiwe Azam FC. Adui yake namba moja awe waamuzi wa ligi kuu.
Kwa nini?
Utanielewa.
Kwa nini waamuzi? Maana sijawazungumzia hapa Dossa, hiyo ni kodi. Kwa nini waamuzi ndio maadui wa
Ndio maana nikakwambia Bushiri, waambie watu wako wa 24/7 kwamba Simba akikosa ubingwa msimu huu, adui yake asiwe Yanga, adui yake asiwe Azam, adui yake asiwe TRA, kwa kumtegemea kwamba atawasaidia kwenye mechi.
Awe nani? Awe nani? Awe nani Dosa?
Adui yake namba moja msimu huu awe ni waamuzi. Yaani kuna mechi Bushiri ukiziangalia kabisa unasema yes, Simba hapa alistahili kupata alama tatu. Kuna mechi ukiziangalia kabisa unaona yes, Simba lideserve kufanyaje? Kushinda.
Kwa waamuzi pia ni miongoni mwa watu ambao wanachagiza maendeleo ya Simba kushuka, si ndio?
Mimi naamini hilo, mimi. Sababu zipo mechi ambazo bodi ya ligi kupitia kamati ya masaa 72 walikuja hadharani wakasema hawa waamuzi wamenyonga Simba, hawa waamuzi wamekataa goli halali la Simba. Lakini sasa jiulize Bushiri, kama ile kamati ya masaa 72 ilivyokuja na statement ile, ile statement ingefanyika ukweli, leo tungekuwa tunazungumza nini?
Mengine
Niombee sana Mungu anipe umri mrefu.
insha Allah atakupa umri mrefu.
Nawaambie watu wako wa 24/7 kwenye comment zao waniombee Mungu, mpira utakuwa.
Tathmini yako ni ipi kwenye mchezo wa leo wa Simba dhidi ya Singida kutokana na hayo yanayozungumzwa, ukiacha yanayozungumzwa tuweke pembeni. Tukiangalia kikosi cha Singida, tukiangalia performance pia za Simba mechi za mwisho, tathmini yako ni ipi?
Mimi ninachoamini, Singida hana mamlaka, Singida hana nafasi, Singida hana uwezo wa kuifunga Simba Sports Club.
Lakini pia Simba ana faida, uwanja ambao anacheza leo ameuzoea. Meja Jenerali Isamuhyo aliweza kubattle dhidi ya Young Africans pale pale na akafanikiwa kutoa sare ya 2-2. Pengine hiyo ni advantage pia ya Simba kwenye kuelekea mchezo wa leo. Anawezekana kupata ushindi kutokana na kuzoea na uwanja pia anaochezea.
Bushiri, timu bora inacheza kokote, timu bora inashinda kokote. Wale pale ile mechi ya leo Singida waichukue waipeleke kwao Liti, wao ndio wenyeji dhidi ya Simba, watafungwa hivyo hivyo.
Haikwepeki hiyo.
Kuna nyakati Mungu anaweza kukupa utajiri mpaka kuzaliwa kwako mpaka kufa kwako. Lakini kuna nyakati Mungu pia anaweza akakupa wewe mitihani kuzaliwa mpaka kufa kwako. Sasa Singida kaumbiwa mitihani dhidi ya Simba, na Simba kaumbiwa raha dhidi ya Singida. Dakika 90 za leo mimi nazitafsiri zina goli 2 plus. Watu wako wa kubeti wape hii.
Goli 2 plus. Goli 2 anapata nani sasa?
Zina goli 2 plus.
Kwa unaweza kufungana 1-1. Lakini Dossa, kuna mchezo wa Young Africans. Nao ni moja ya game ambayo inatazamiwa kwa ukubwa. Kwa sababu Young Africans leo akipoteza, mitandaoni kutachafuka. Kwa sababu watu wa Simba nao wataibuka, hata wale ambao wamejifukiza. Mchezo wa leo ukiachana na hizi drama ambazo zinaendelea, kutokana na performance ya TRA, battle ni kubwa kiasi gani Dossa?
Nina rafiki yangu mmoja kutoka nchi ya Trump huko, anaitwa David Wilson. Ni mnyama huyu, mnyama kabisa.
Lia lia.
Lia lia. Yeye ikicheza Yanga nakwambia hii sio mechi. Yanga akishinda nakwambia Yanga kafanya mambo yake. Ila Yanga akifungwa nakwambia hii ndio mechi.
Kwa nini ulimuuliza?
Sikumuuliza kwa nini, kwa sababu unajua mashabiki sisi tuna hisia. Tunapenda vitu ambavyo mtu mwingine hawezi kupenda. Mechi ya Singida, mechi ya Yanga na TRA ni mechi nzuri, lakini Yanga na possibility kubwa ya kushinda mchezo wa leo. Yaani watu wa Simba wasikae kabisa wakasubiri matokeo ya alama tatu kwa TRA dhidi ya Yanga leo. Wala wasikae wakasubiri alama moja kwa TRA dhidi ya Yanga mchezo wa leo. Mimi niwape kodi watu wa Simba.
Wape kodi.
Kama wanataka kusubiri, wasubiri mechi ya Yanga dhidi ya JKT.
Kwa nini sio ya leo na kwa nini dhidi ya JKT?
Yes. Mechi ya Yanga dhidi ya JKT itachezwa Meja Jenerali Isamuhyo. Watu wangu pale Kuna wengine nilipiga nao kozi kipindi fulani, si unajua
Wewe sasa kumbe ni mtu wa system wewe.
sio, nilipiga nao kozi. Wapo pale wanangu.
Kwa nakupa kodi hizi kwamba baadhi ya mashabiki wa Simba, sio baadhi ya mashabiki wa Simba wategemee mechi yetu, si ndio?
Kuna wanangu pale wakozi, tuna nyimbo yetu sisi ni mamba tumekula moto. Hatari hiyo nyimbo ya JKT wewe. Kwa hiyo hiyo mechi angalau Simba waiwekee matumaini. Angalau moja ni kwa sababu Yanga hajawahi kumfunga JKT
Meja Jenerali Isamuhyo.
kwenye uwanja Meja Jenerali Isamuhyo kwenye ligi kuu. Inaweza ikawa surprise ama inaweza ikawa mwendelezo. Ndo maana nikakwambia Bushiri, mechi hiyo ndo mashabiki wa Simba na wapa kodi waisubirie kwa hamu kubwa,
CRDB alipigwa pale pale. Pengine Young Africans wataendeleza ubabe ule ule Dossa.
na ndo mara ya kwanza, na ndio mara ya kwanza akishinda kwenye mechi ya ligi kuu kesho kutwa tarehe 30 inshallah, pia itakuwa ndio mara ya kwanza.
Matumaini yako ni yapi kutokana na performance ya JKT pia?
Yanga na nafasi kubwa kuwa bingwa.
Game itakuwaje?
Game itakuwa tough. Yes, very tough.
Utafu wake unatokana na nini Dossa?
Namna aina ya uchezaji wa JKT wanavyocheza. Unajua bahati mbaya sana wadau wengi wa mpira hawaziangalii timu hizi za medium. Sote tumewekeza nguvu kubwa kwa ajili ya Yanga, kwa ajili ya Simba, angalau kidogo na Azam na TRA. Lakini moja ya timu inayocheza football, modern football, JKT Tanzania. Yaani ukiangalia wanavyocheza ukasema yes, timu hii kuna mambo akiyapata unasema yes, wana nafasi ya kuchukua bingwa ligi kuu. Wako very compactive.
Na wajionyeshe upande.
Na hawajionyeshi upande. Na mechi zote ambazo Simba kashinda dhidi ya JKT haijakuwa mechi rahisi. Na mechi zote Yanga ambazo ameshinda dhidi ya JKT haijawahi kuwa mechi nyepesi. Nakumbuka kuna mechi moja ilichezwa KMC hapa. Simba alitafuta goli dakika 90, Simba akakosa goli. Dakika za nyongeza Shomari Kapombe akadaivu, refa akasema JKT bwana, nyinyi mna uwezo wa kuizuia Simba. Ngoja tu nitoe penalty.
Kwa mbinde.
Kwa mbinde. Kwa hiyo mechi ya Yanga dhidi ya JKT ni mechi ambayo kila Mtanzania, kila mdau wa mpira anatakiwa kwenda kuwa macho kwa ajili ya kuhakikisha kupata burudani ya hiyo mechi.
Dossa, kwa tathmini yako, unadhani ni sahihi leo Steve Barker kuanza na wale wachezaji wake hatari, visu vyake hatari kwenye mchezo dhidi ya Singida Black Stars kutokana na pressure kubwa ambayo kuna?
Ni mechi ya maamuzi. Akitoa suluhu maana yake amemtangaza Yanga kuwa bingwa. Akifungwa maana yake amemkabidhi Yanga kuwa bingwa, si ndio? Ni lazima aingie na kikosi kazi. Lazima aingie kwa ajili ya kupambana, kwa ajili ya kupata alama tatu. Lakini sina shaka na Simba, namna wanavyocheza, ari yao, nguvu zao, matokeo yao. Yaani anaaminisha kwamba mchezo wa leo kwa Simba utakuwa ni mgumu, lakini kwenye matokeo kwa Simba itakuwa ni mepesi.
Mchezo utakuwa mgumu, kwenye matokeo utakuwa mepesi.
Yes.
Na wale wanaoamini kwamba Singida anaikazaga tu Simba, timu zingine hazikazi, wapo kwenye kundi gani?
Kila mtu akae kwenye msimamo wake. Kila mtu akae kwenye msimamo wake.
Ndio nataka nijue msimamo wako.
Mimi naamini Singida ni timu nzuri. Inacheza mechi nzuri. Na Singida pia ilishai kumpa Yanga pia mechi ngumu. Nakumbuka kuna mechi moja tulicheza Zanzibar hapo. Ilikuwa mechi ngumu sana. Pacome akaenda kuiamua. Vile vile anavyocheza na Simba. Ila shauku kubwa nani hoja kubwa zinakuja Singida anapocheza na Yanga. Mechi nyingi anaruhusu goli nyingi kuliko anapocheza na Simba.
Shida iko wapi?
DNA.
Kiwango cha Simba kidogo, cha Young Africans kikubwa, au ni kitu gani ambacho kinapelekea Young Africans kumfunga goli nyingi au kumfunga yale magoli ya mepesi kuliko Simba Sport Club Dossa?
Shida ni Simba kuwa na kiwango kidogo au Yanga kuwa na kiwango kikubwa.
Yes, swali liko hapo.
Hayo sitaki kunigombanisha na watu.